Tumejifunza kupitia kwa watoto vitu vingi ambavyo vinatufanya wazazi sasa tuwe na kiu ya kuwekeza kwa watoto. Nimeona mhubiri wa kwanza Vanessa, nimeona pia mhubiri wa pili Viki, jinsi ambavyo anaonyesha kile ambacho kiko ndani. Kwa kweli nimebarikiwa sana. La msingi ambalo ningewasa wazazi pamoja na taifa, na siku zote huwa nasema watoto huwa wanaandaliwa. Tunapoandaa watoto tunaandaa taifa. Tukishindwa kuandaa hawa watoto vizuri na kuwalea katika misingi ya maadili mema, tuna uhakika tunaenda kuandaa taifa bovu sana. Imetupasa wazazi na taasisi mbalimbali, serikali kuwekeza kwa watoto ili tuwe na taifa lenye hofu ya Mungu, taifa ambalo litakuwa na maadili mema, taifa ambalo litakuwa ni taifa lenye misingi ya utaifa ndani. Lazima liandaliwe kuanzia wadogo. Wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na ukisoma kitabu cha Mithali ile sura, soma kitabu cha Mithali, imeeleza wazi kuhusu habari ya maandalizi ya watoto, kwamba mtoto inatakiwa tumlee katika njia impasayo. Ni njia gani impasayo mtoto? Ni kumjenga katika malezi. 3:13 anasema kama mbili tatu, ikiwemo pamoja na kumkemea na viboko. Lakini la msingi sana ni kumlea mtoto katika upendo. Vile unavyoweza kumlea mtoto katika upendo ndivyo atakavyouishi upendo. Ukimlea mtoto katika ukaidi ndivyo atakavyokuwa kaidi. Kwa wazazi wengi sana hili swala hatulielewi. Tukitaka tuwe na familia nzuri, tukitaka tuwe na taifa zuri na kanisa zuri, tuwekeze kwa watoto. Hakunaga watoto wa mitaani, hakunaga watoto machokoraa. Sikiliza, kwa nini dhana imetokea? Imetokea kwa sababu hawa watoto wameachwa, hawa watoto wametengwa, hawana uwakilishi. Hakuna watu ambao wanaweza kuanzisha NGOs mbalimbali kwa ajili ya kulea watoto na kuwatengeneza ili tuwe na taifa zuri na jamii nzuri. Kwa hiyo ninakusihi sana leo, wekeza nguvu nyingi za kiuchumi na maarifa kwa watoto. Amen, amen. Ili tuwe na taifa zuri na jamii nzuri. Maana kwa watoto hapa kuna maaskofu hapa, kuna marais wa nchi wako hapa, kuna viongozi wako hapa. Taifa leo tunaona mmomonyoko wa maadili. Nini hatuwekeza kwa watoto? Kwa sababu mafisadi wanatokea kwetu, waizi wanatokea kwetu. Kwani wamelelewa wapi? Si tunalea sisi wenyewe. Kwani majambazi wanatoka wapi? Si tunalea sisi wenyewe. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuwekeza kwa watoto. Ningeomba sana tuwe na nguvu nyingi sana ya kuwekeza kwa watoto kielimu na kuwafundisha na kuwajenga ili watoto hawa waweze kushinda utandawazi, waweze kushinda mabadiliko mbalimbali ya ulimwengu. Kwa sababu mabadiliko haya ya ulimwengu huwa yanaathiri watoto. Mtoto muda mwingi anashinda video, anashinda kuangalia mtandao, inaharibu ufahamu wake. Kwa sababu bongo una tabia ya kula. Sasa angalia watoto wanashiba kitu gani? Kama atashiba mtandao kila wakati, tunaweka mtoto ataribika. Basi anaangalia mtandao aina gani ya vitu anavitazama, picha gani anaangalia, mafundisho gani anayaona. Amen, amen. Kwa mlinzi wa kwanza wa watoto ni wazazi wenyewe, walimu, wachungaji, serikali na watu wengine. Kwa kweli leo nimebarikiwa sana kwa ajili ya hili na Mungu awabariki sana. Asanteni.